Habari, hujambo, karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Leo tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kuondoa chunusi katika uso. Lakini kabla hatujaenda moja kwa moja katika darasa letu hili la leo, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Lakini pia mbali na hapo, na leo tuende tukazungumzia swala zima la chunusi, vile visababishi vya chunusi. Je, ni vitu gani ambavyo vinasababisha chunusi? Je, ni njia gani ambazo zinaweza zikaondoa chunusi? Nitazungumzia pande zote mbili nikiwa namaanisha upande wa wanaume lakini pia upande wa wanawake. Naomba kabla hatujaenda katika ni jinsi gani ya kuondoa chunusi au vile visababishi vya chunusi, lakini lazima ufahamu chunusi ni nini. Tunapozungumza chunusi ni ugonjwa ambao huwaathiri watu wengi sana. Nikiwa nazungumzia ni ugonjwa wa ngozi ambao unawaathiri watu wengi katika kipindi fulani cha maisha. Lakini pia ugonjwa huu husababishwa na vipele vidogo vidogo vya mafuta kwenye ngozi, na wakati mwingine hufanya ngozi kuwa na maumivu au kuhisi kama unaungua. Lakini viupele hivi hutokea wakati vishimo vya kupitisha ngozi, vishimo vya kupitisha jasho katika ngozi vinapozibwa na mafuta na seli za ngozi zinapokuwa zimekufa, yani wadudu. Kwa hiyo tunapokuwa na bakteria katika mwili, yani wadudu, mara nyingi ndicho kinachokuja kutokea ni chunusi. Lakini chunusi huota sehemu mbalimbali katika mwili. Wengine hupata chunusi katika sehemu ya mgongo, lakini pia wengine hupata usoni, mbali na hapo hupata kifuani, vile vile hata shingoni. Tukiwa tunasema chunusi kwa takriban imewaathiri watu wengi sana, mpaka ile 80%. Watu takriban 80% wameathirika na ugonjwa huu wa chunusi, yani wameathiriwa. Yeah. Lakini maximum kwa upande wa wanaume kuanzia miaka 10 au miaka 11 mpaka miaka 30, basi wengi wanapata sana na chunusi. Lakini pia kwa upande wa wanawake ni miaka 16 mpaka ile miaka 19. Yeah. Lakini tunapozungumzia chunusi, je, chunusi hutokea kwa njia gani? Je, ni jinsi gani chunusi inatokea? Je, zile sababu za chunusi, nini chanzo cha chunusi, ili tu tuweze kupata ile njia ya kusovu tatizo letu, ile njia ya kufanya sisi tuweze kutatua tatizo hili, kwa sababu tumeshaifahamu chunusi, tumeshafahamu zile sababu zinazoletwa na chunusi, tumeshafahamu zile njia baadhi ambazo zinaweza zikaondoa chunusi. So kitu ambacho tutakwenda kukifanya katika video ambazo zinafata, tutakwenda kutumia zile njia au tutakwenda kuonyesha zile njia ambazo tumezitaja baadhi. Kwa mfano nimetaja ute wa yai pamoja na Vaseline, au nimetaja ute wa yai pamoja na tissue au toilet paper, lakini pia kuna ndizi na maji ya mchele, lakini pia kuna asali pamoja na unga wa mdalasini, lakini pia kuna manjano. Kwa hiyo tutakwenda kuonyesha zile njia ni jinsi gani ya kuondoa chunusi. Sasa tutakwenda kuzionyesha zile njia moja moja baada ya nyingine. Ni matumaini yangu kuwa umepata mwangaza katika swala hili la leo kuhusiana na swala zima la chunusi. Niseme asante na tukutane wakati mwingine, tukutane katika video nyingine ambayo inafuata, ili tukianza zile kuzitumia zile njia ni jinsi gani ya kutengeneza, jinsi gani ya kuandaa mchanganyiko wetu ili kuondoa chunusi. Niseme asante, lakini pia nikukumbushe kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza, ili uendelee kuwa karibu nasi kuendelea kupata mafundisho yetu. Ulikuwa nami Farida Othman, tukutane wakati mwingine tena. Asante na kwaheri.